Wakati Wakenya wanapambana na gharama ya juu ya maisha, serikali za kaunti zinaendelea kutumia pesa kwa matumizi yasiyo na umuhimu. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o inaonyesha kuwa kaunti ya Nairobi ilitumia shilingi milioni 897 kwa uzoaji taka, huku shilingi milioni 719 zikitumika kwa ada za kisheria na kulipa fidia. Kaunti ya Nyeri ilitumia shilingi milioni 8.5 kwa uzoaji taka na milioni 7.9 kwa ada za kisheria, huku kaunti ya Homa Bay ikitumia shilingi milioni 8 na laki 4 kwa malipo ya kisheria. Matumizi haya yanazua masuala mengi kuhusu vipaumbele vya matumizi ya fedha, hasa wakati huduma muhimu kama afya na shughuli za maendeleo zikikumbwa na changamoto. Ripoti pia inaangazia umiliki wa akaunti nyingi za benki kinyume na sheria. Kaunti ya Nairobi ina akaunti 174, Baringo ina akaunti 265. Kaunti nyingine zilizo na idadi kubwa ya akaunti ni Bomet yenye akaunti 144, Machakos ina 225 na Nakuru ikiwa na 297. Sheria zinaeleza kuwa akaunti za kaunti zinapaswa kuhifadhiwa katika Benki Kuu ya Kenya, isipokuwa zile za ukusanyaji mapato ya matumizi madogo. Licha ya changamoto hizo, ripoti inaonyesha kuwa kaunti zimeimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani zimekusanya shilingi bilioni 25.5 sawa na asilimia 30 ya lengo lao la kila mwaka la shilingi bilioni 84.5. Hii ni ongezeko ikilinganishwa na shilingi bilioni 19.5 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa kifedha wa mwaka 2023/24. Katika matumizi, ripoti inaonyesha kuwa shilingi bilioni 151 zilitumika kwa gharama ya kawaida, ikiwa ni asilimia 40 ya bajeti ya kila mwaka, huku shilingi bilioni 33.6 zikitumika katika maendeleo, sawa na asilimia 16 ya bajeti ya maendeleo. Baadhi ya kaunti kama Baringo, Tana River, Kisumu na Nairobi ziliorodheshwa kama zile zilizo na viwango vya chini vya matumizi ya pesa kwa ajili ya maendeleo, ikiwa ni chini ya asilimia 7.